Simama madhabahuni akasema hivi, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi mnavyoniona hivi nimenenepa sasa hivi. Tukasema ehe, kwa nini unazungumza hivyo? Kwa sababu nilikuwa na ukimwi. Nilikuwa na ukimwi. Lakini baada ya hapo nikamsikia mhubiri anahubiri. Nikaomba moyoni mwangu kwa kupitia neno hilo alilohubiri. Nilipoomba nikasema na mimi leo ninapona. Bila kujali akasogea mbele. Akasogea mbele. Aliposogea mbele tukamwomba Bwana. Tulipomwomba Bwana, Bwana akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashuka. Aliposhuka tukashtukia tu yule mama akashaanguka chini. Katulia kimya. Tukaomba, tukaomba kimya. Omba, omba kimya. Tulikuwepo na wana maombi kadhaa, wengine wakawa wanaogopa kwamba labda mama wa watu kashaenda, kashajiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda mama wa watu kashajiendea. Kumbe ule ukimya kuna operation ndani yake inafanyika. Alipokuja kuamka, aliamka anasema tu niko sawa. Hatujamuuliza kitu, lakini anasema niko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema niko sawa. Mwezi mmoja ukapita hajatumia yale mambo yao, dawa zao hajatumia. Wa pili ukapita hajatumia. Baada ya hapo akaenda kupima. Alipopima akaambiwa hana. Akasema, daktari usinitanie. Nimetumia hizi dawa ndani ya mwaka ya miaka karibia 10 ninatumia dawa. Leo ikoje unaniambia sina? Kwa ajili ya kumjaribu daktari atasemaje? Akasema mama, sio mimi, ni vipimo. Bwana Yesu asifiwe. Akashauriwa baada si kama vile nakumbuka kama vile ni mwezi mmoja kama hivi. Akamwambia utarudi ukapima upya. Akaenda akaambiwa hana. Daktari yule akamshauri nenda na hospitali nyingine, akaenda hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoambiwa mara kadhaa hana, akapata ujasiri wa kuja madhabahuni kumwambia Mungu. Akatoa ushuhuda. Sasa walikuwepo watu waliona mambo kama hayo, waliona ugonjwa kama huo wa ukimwi, wakawa wanatikisa tu kichwa. Wakati wa maombi nikaanza kuwaona wanaomba huku wanalia. Na wakati yule mtu alikuwa asali kipindi hicho, ameanza kusali tu hivi akapata na uponyaji. Lakini wale ambao wanaosali kila wakati, wapo kila wakati, wanalia tu, wanaendelea kuugulia. Nini shida? Shida ni mioyo yao. Hawajakubali kumpa Yesu maisha yao kisawasawa na kujua ya kwamba anaponya kuliko hata zile dawa wanazotumia. Wamo kanisani lakini bado wanahitaji wokovu. Ukimuuliza, mama umeokoka? Nimeokoka mno. Nimeokoka mno. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, yako mambo ambayo huyajui, huyafahamu kabisa katika maisha yako, lakini yamekuwa kikwazo, yamekuwa mzigo, umekuwa msiba, msiba kabisa. Unapofanya mambo yako mazuri, unafanya mambo yako mazuri, lakini ukija kukumbuka amani inaisha. Yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo. Nataka nikwambie, Jibu lako liko kwa Yesu. Jibu lako liko kwa Yesu mpendwa. Liko kwa Yesu, wala halipo kwa jirani yako, wala halipo kwenye dawa hizo unazotumia, wala haliko kwenye ile kanga ambayo uliambiwa usitupe, wala haliko popote. Liko kwa Yesu. Liko kwa Yesu. Liko kwa Yesu. Baba mmoja akaja anasema, mimi mtumishi wa Mungu nimesoma sana. Nimesoma sana. Lakini ninapopewa kazi baada ya miezi mitatu nafukuzwa. Miezi mitatu nafukuzwa. Nashindwa cha kufanya, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ambayo shetani ameyaweka kama kamba kwamba huwezi ukaivuka. Ufanye ufanyavyo, utarudi kule kule kwa mababu zako. Kama mababu zako uliwakuta wana nyumba za nyasi, na wewe utatembelea humo kwenye nyumba za nyasi. Kama uliwakuta mababu zako wanaendesha baskeli, na wewe utatembelea humo humo kwenye baskeli, kwenye kuendesha daladala za baskeli. Hautanunua pikipiki wala hautanunua gari. Ni kamba uliowekewa. Utajaribu kwenda, lakini ghafla utarudi nyuma. Bila kuwa na ufahamu huwezi chomoa. Mpaka utakufa huwezi chomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame wote.